Mtazamaji wa Baharia TV. Mimi naitwa Ezekiel Mtewere kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuturn notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Kufuatia picha mjongeo, yani video zinazosambaa katika mitandao ya kijamii zikionyesha vijana takriban ya watano wakifanya video na vitendo vya udhalilishaji wa kingono kwa binti anadaiwa kuwa ni mkazi wa Temeke jijini Dar es Salaam, Chama cha Mawakili Tanganyika TLS kimetoa tamko la kutaka hatua za haraka kuchukuliwa dhidi ya waliofanya tukio hilo. Chama cha Mawakili Tanganyika TLS kimepokea taarifa kupitia mitandao ya kijamii na taarifa maalum kwa umma kutoka Jeshi la Polisi Tanzania kuhusu vitendo vilivyofanywa kupitia kwa huyo dada, huku taarifa kupitia kwenye mitandao ya kijamii na taarifa kupitia kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kuzisambaza kupitia kwenye mitandao zikionyesha ni kwa namna gani ambavyo TLS imeweza kuguswa na katika hayo na kueleza kwamba ikimuonyesha mwanamke anayeaminiwa ni mkazi wa Yombo Dovya, Dar es Salaam, akihusishwa na tukio la ubakwaji na uhalifu wa kingono na kundi la wanaume huku akirekodi vitendo hivyo viovu. Tukio hili si tu kinyume na kanuni za nchi yetu, lakini pia haviendani na maadili na tamaduni zetu za Tanzania. TLS imekemea vikali tukio hilo la kinyama na limetoa wito kwa Jeshi la Polisi Tanzania kuchukua hatua sahihi za kisheria na kuhakikisha wahalifu waliofanya uhalifu huo na hao waliofanikiwa ufanyikaji wa tukio hilo la kikatili wanakamatwa na kupelekwa mahakamani haraka. TLS imepinga vikali vyote vitendo hivyo vya unyanyasaji na vya udhalilishaji kwa wanawake na ipo tayari kushirikiana na vyombo vya sheria na mahakama ya makosa ya uhalifu kuhakikisha wahalifu hao wanapelekwa mbele ya mamlaka za kisheria kwa ajili ya hatua stahiki kulingana na kifungu cha 4E cha Chama cha Mawakili Tanganyika TLS. Aidha, TLS imeahidi kuendelea kufuatilia kwa ukaribu mwenendo wa jambo hilo ikishirikiana na mamlaka za kisheria na mahakama kuhakikisha hatua stahiki zinachukuliwa dhidi ya waliohusika kulingana na sheria. Kila mwanadamu anafaa kupata heshima, haki na usawa katika jamii yetu. TLS inaomba jamii kushikamana kwa pamoja kusimama kinyume na ubakaji, udhalilishaji wa aina yoyote, ikiwemo kuacha mara moja kusambaza video zinazosambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii na tukio hilo ili kulinda haki za mwathirika. Tanzania huru bila ubakaji, udhalilishaji na uhalifu wa kingono inawezekana. Taarifa hiyo ilitolewa na Baraza la Uongozi la TLS na kusainiwa na Rais wa chama hicho Wakili Boniface Mwabukusi. Sasa kuna walio wengi pia wakaendelea kutoa maoni yao kuhusiana kile ambacho kimeendelea. Mtu wa kwanza sema Wakili Boniface Mwabukusi umetema cheche. Amesema kazi imeanza sasa. Mwingine anasema hii nchi hivi kweli ina rais, ina viongozi wa dini kweli, ina viongozi wa jeshi kweli? Kuna muda unawaza kwa nini Mungu aliruhusu tuzaliwe kwenye hii nchi. Mtu mwingine anasema kwamba yupo kazini. Mwingine anasema kwamba sio unataka, ukiona hamna hatua inachukuliwa basi wakafungue kesi mahakamani. Mwingine anasema hata mimi naunga mkono kwenye jambo hilo, sijaelewa polisi wanakwama wapi wakati mtu aliyekuwa anarekodi wanamjua na wala hajaficha sura. Mwingine anasema wale wabakaji ni vijana wa CCM, kama mnakumbuka baadhi yao walijenga Kurwa Dodoma, na hapo katikati sijui nini ambacho kimekuwa kiendelea. Mwingine anasema mwendo wa matamko tu, mwisho wa siku tutasikia TLS imeanzisha jeshi lake ili kushinikiza matakwa yake yatekelezwe na serikali. Sasa sigara kubwa haijawahi kumwacha mtu salama. Tutasikia mengi sana ndani ya kipindi hiki ambacho kimekuwa kila mmoja amekuwa akiendelea kutoa matamko yake. Mwingine akasema kwamba tunaomba serikali iweze kufuata mkondo wake. Mwingine akasema kwamba kwa TLS hakikisheni mnafanya haya yote ili kuweza kunusuru uathirika wa huyo kijana. Mwingine akasema kwamba tunahitaji kuweza kuona ni kwa namna gani kila mmoja anaweza kulipambania hili na kuweza kuhakikisha basi anaweza kupata haki yake huyo binti ambaye amefanyiwa vitendo hivyo. Lakini mwingine akasema kwamba kwa mimi ninavyoona hapa, Wakili Boniface Mwabukusi unapaswa kuweza kuchukua hatua mapema kabisa iwezekanavyo. Lakini mtu mwingine akasema kwamba Tunahitaji kuweza kuona haya yote tunatokomeza ili Tanzania ibaki safi kabisa, kusiwa na doa lolote. Mwingine akasema kwamba kwa hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, tunahitaji kuweza kuona ni kwa namna gani kila mmoja anaweza kuipigania nchi yake na kuweza kuhakikisha basi tunakaa na tunaishi sehemu ambayo ni salama kabisa. Mwingine anasema kwa hapa ambapo tumefikia, tunatamani kuweza kuona haya yote matukio basi yanaweza kuisha haraka iwezekanavyo. Lakini mwingine anasema kwamba kwa mimi ninavyoona, natamani kuweza kuona ni kwa namna gani jeshi la polisi linaweza kutupatia taarifa mapema kabisa kuhusiana na haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea. Mwingine anasema kwamba kwa mimi ambavyo naona ni kwa namna gani basi tunaweza kuyatokomeza haya matukio ambayo yamekuwa ni yakiendelea kusambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii, hususani kwa hawa ambao ni waathirika kweli kweli. Lakini mwingine anasema kwamba anatamani kuweza kuona haya yote yanaweza kuisha kwa sasa. Mwingine anasema kwamba fanya kazi wakili Boniface MWABUKUSI, hicho ndio ambacho tumekutuma. Mwingine anasema kwamba hongera sana kwa kazi nzuri ambayo umeanza kuifanya. Mwingine anasema kwamba hiki ambacho kimeendelea, wakili Boniface MWABUKUSI ingilia kati, hakikisha TLS inaweza kuhakikisha inapatikana haki mpaka pale ambapo wote watakuwa wanaipata haki. Mwingine anasema kwamba hakika umeifanya kazi ambayo ilipaswa kuweza kuifanya. Mwingine anasema hongera sana kwa hii hatua ambayo unaipiga, kwani ni moja kati ya hatua ambazo zinapaswa kuweza kufanyiwa kazi haraka sana. Mwingine anasema taarifa ya polisi inasema kwamba kila mmoja anaweza kuhakikisha anakataza ama kutoona hizi video ambazo zimekuwa zikiendelea kupitia kwenye mitandao ya kijamii zisiendelee tena kusambaa. Mwingine anasema hongera sana kwa wakili Boniface MWABUKUSI kwa hii hatua ambayo unaipiga, kwa sababu umechaguliwa hivi karibuni, lakini kasi yako tunaiona sisi kama Watanzania. Mwingine anasema kwamba tumeona ni kwa namna gani ambavyo umeendelea kupambania haki ya kila mmoja iweze kupatikana. Mwingine anasema kwamba hongera kwa kazi nzuri ambayo umekuwa ukifanya wakili Boniface MWABUKUSI, tunakutegemea sana. Mwingine anasema kwamba na uchaguzi uwe hivi hivi, hakikisha pia unaweza kugombea hata ngazi yoyote ile, sisi kama Watanzania tutakupatia kula. Mwingine anasema hongera kwa hii hatua ambayo unaipiga na tuna imani kuwa wewe ni moja kati ya watu ambao wanatamani kuweza kuiona Tanzania inakuwa safi kweli kweli. Mwingine anasema kwamba ni siku chache tu umeapishwa, lakini kasi yako imekuwa ni kasi ya 4G. Mwingine anasema tunatamani kuweza kuona haya yote ambayo yanaendelea hapa Tanzania basi yanafika ukomo wake kwa kupitia TLS. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao yamekuwa yakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na tija ama mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea kupitia kwenye hili ambalo limekuwa likiendelea. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kutana notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.